My prayer is, members.
Baada ya maombi tutawacha party leader atoke. You are the chair, support chair, you can do that. Then the request the fourth estate to let
Bwana Eugene kuchukua nafasi yake kuja kuwa na sisi kusikia.
Kuwa utapeperusha bendera yetu ya DAP Kenya ili uwe usimame uwe president wetu wa kwa kuja kujiunga na sisi leo. Maneno imesemwa hapa mengi, Honorable Wangalwa ameongea, wengi wameongea hapa, na ninge
Kutoka Shala tukakuja mpaka hoteli fulani pale Bungoma Tourist, lakini hatukufua dafu na 2 days to election.
Finishing power in politics ni very very important.
Wakati ukifika wa kupiga siasa, tuwe tunashirikiana, tunashikana, tunaweza tembea hata ward zetu zote.
President, at a time sisi kama wana Busia, remember this is your home. We must have some local arrangement when it comes on some other activities.
Kama watu wa Western, najua wewe ni mtu huwa unashirikiana na watu kama Musyoka nane nane, wakiona uko na base mzuri wataweza
Two. Hiyo position 2 walikuwa wanachukua ni kwa sababu ya kukosa kitu inaitwa finishing power. Sababu finishing power uko na delegate, uko na agent.
For that. But make sure for us to take charge, our officials wa DAP wanafaa kuwa na finance, enough finance to run.
2. Hiyo position 2 walikuwa wanachukua ni kwa sababu ya kukosa kitu inaitwa finishing power. Sababu finishing power uko na delegate, uko na agent.
Sixth president who consider Busia. And I want to let this kwa sababu
support ya kutosha, sababu si rahisi kuwa national treasurer wa chama namba 5 kwa nchi. Si ni
And we have a state that is sponsoring hooliganism against their perceived competitors, economic and political. We believe the violence and hooliganism directed against Rigathi Gachagua is state-sponsored political hooliganism. We believe the arrest of Ben Ndeta is again state-sponsored hooliganism, economic hooliganism, where people are being used, the police are being used to interfere in business transactions, to arrest an investor and paint him as if he is a criminal so that he falls out of the bid and advantage is given to a foreigner from Tanzania. So leo tukiwa hapa and with the leaders here in Western, particularly where Ben Ndeta comes from, we want to condemn what is going on, the targeting of Ben Ndeta, so that they disadvantage him and they grab this deal for themselves. Tunajua wale wamehusika kutoka serikali hii wamekuwa na mikutano na huyu Mtanzania ili kumsaidia aweze kushinda. Mheshimiwa Ruto is not a Democrat. In fact, ameanza kurudisha ile siasa ya udikteta. Yaani usipokuwa kwenye system, wewe ni adui wa the system. So you must be intimidated, and part of this is through ushuru KRA. Watu wanatumiwa KRA to intimidate them. Part of it ni kutumia polisi, especially DCI. Na bwana Ben Ndeta amechukuliwa na rafiki zetu wa Subaru. Na siku hizi ukiona Subaru ujue maisha yako yako hatarini. So what we have in Kenya is actually criminalization, actually weaponization of the criminal justice system. Polisi wanatumiwa kisiasa kama fimbo ya kupiga wapinzani wa serikali hii, wapinzani wa kiuchumi. Na haya sisi hatutakubali. So haiwezekani sisi wanaazimio ambao tulikuwa tunatetea mwananchi yule wa chini, sisi ndio sasa tunaacha mwananchi akifinywa na Zakayo na tunapanda juu ya mti kumtetea Zakayo. So nakubaliana na Bi Martha Karua na uamuzi ambao wametoa jana kama wana Kenya kujiondoa kwenye Azimio. Kama DAP Kenya tuko na huo mwelekeo pia.
Na nishaidhinishwa kama kiongozi wa chama kuanza mikakati ya kuondoa DAP kwenye Azimio, sababu yale tulikuwa tunaazimia kama muungano wa kisiasa sasa hayapo tena. Badala ya kutetea wananchi, kuokoa wananchi kutoka kwa Zakayo, wenzetu ambao tulikuwa nao Azimio ndio wameingia serikalini kumwokoa Zakayo. Leo pia wameunga mkono uamuzi wa baraza kuu la chama chetu, yani NEC, kuniidhinisha kwa mgombea wa kiti cha urais katika kinyang'anyiro cha urais tarehe 10 mwezi wa 8 2027. Hii ni heshima kubwa nimetunukiwa na hawa viongozi wa mashinani na viongozi wa chama chetu, na leo nawahakikishia ya kwamba niko tayari.
Sasa party leader, tunakupatia jukumu kuanzia saa hizi utembee katika kila kona ya Kenya, kuanzia Mombasa mpaka Turkana, kutafuta marafiki ambao wanaweza timiza hii wajibu wetu wa wewe kuwa president wa taifa letu la Kenya.
Tunamtuma kwamba aende ashushe ile miradi yote mibaya katika hii Kenya, kwa sababu saa hii slogan ambayo iko ni kushusha. Saa aende ashushe Adani, ashushe SHA, ashushe kila kitu, ashushe hata ushuru mbaya uteremke chini wa Zakayo.